Miradi ambayo tayari michakato ya manunuzi imekushaanza na mingine ilikushaanza, lakini ukiangalia utakuta baadhi ya miradi ambayo michakato ya manunuzi imeanza, michakato ya manunuzi hiyo ndani yake kuna dalili ya rushwa, wizi, uzembe na kuna mambo mengi ndani yake. Fedha hizi za jengo la utawala zimepokelewa hapa tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2023. Tunazungumzia mwaka mzima fedha zipo kwenye akaunti. Ukifanya uchunguzi kwa nini fedha zipo kwenye akaunti, utakuta kuna mivutano na malumbano ya nani apewe kazi, na atakapewa kazi yule mtu ambaye atakuwa tayari kutoa fedha nyingi nje ya utaratibu. Lakini tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka 2024, mwaka huu sasa, kwa sababu mchakato wa manunuzi ulikwishaanza, walijitokeza wakandarasi watano ambao wangeweza kujenga jengo la utawala la ghorofa, na tayari bila ya idhini ya Mwantumu, bila ya idhini ya Kisena, afisa TEHAMA akaingia kwenye mfumo na kufoji kutoa barua ya tunuku kwa signature ya Mwantumu tarehe 19 mwezi wa 6. Lakini mkurugenzi alitoa maelekezo ya wazi kwa watumishi. Alisema pamoja na kwamba mkandarasi mmempata, hebu fungeni safari, nendeni mkajiridhishe na mkandarasi huyo. Kwa hiyo afisa utumishi aliagizwa, afisa mipango, mhandisi wa halmashauri na afisa manunuzi aliyekuwepo wakati huo, nendeni kajiridhisheni kama huyu mkandarasi kweli anafaa. Wale watumishi wanne hawakwenda, badala yake wakamjibu mkurugenzi kwamba mkandarasi anafaa. Mkurugenzi akaona haitoshi, akaunda timu waende kujiridhisha kama mkandarasi anafaa. Timu ikaja na majibu. Moja, kampuni haina uzoefu na haijawahi kujenga jengo lolote la ghorofa mahali popote katika nchi hii isipokuwa kazi za ujenzi wa madarasa pamoja na ukarabati wa majengo. Timu ikaja na majibu, hakuna uthibitisho wowote uliopatikana unaoonyesha kuwa kampuni hii iliwahi kukamilisha mradi wowote kwa kuonyesha certificate of completion. Tatu, kampuni imebainika kwamba haina wataalamu wowote wa kudumu. Nne, kampuni haikukutwa na benki guarantee. Lakini ukiingia kwenye mfumo wa maombi ya kazi kuna benki guarantee ambayo ni fake na wanahusika na manunuzi wanajua. Tano, kampuni ilikutwa ina fedha balance ya shilingi 16,000. Sita, timu imebaini kwamba mhandisi Eliazari Ndaisaba, afisa utumishi Bwana Idrisa na Umanga, afisa manunuzi Ana Mgorwa wa wakati huo waliwahi kufika kwa mzabuni kwa wakati wao bila kumwaga mkurugenzi, wakaenda sasa kutengeneza mazingira. Sita, pesa iliyoletwa na serikali kwa ajili ya ujenzi kwa awamu ya kwanza ilikuwa ni shilingi bilioni 1, wakati makubaliano yao na mkandarasi huyu ambao alikwenda kufanya naye mazungumzo ilikuwa ni 1.3 bilioni. Mkataba ulioandaliwa ili mkurugenzi ausaini ulikuwa na 1.7 bilioni. Makubaliano ya hawa watu nje ya mfumo, fundi alete quotation ya bei ya bilioni 1.3. Mkurugenzi wetu mgeni akaletewa mkataba wa bilioni 1.7. Uamuzi: moja, kwa kuwa kampuni hii haina sifa, mchakato wa kumpata mzabuni uanze upya kwa kuzingatia vigezo vyote, na kampuni hii isipewe kazi mahali popote katika wilaya ya Kigoma. Watumishi wafuatayo: afisa utumishi Bwana Idrisa na Umanga, afisa manunuzi wa wakati huo Bi Ana Magorwa, afisa anayeshughulikia TEHAMA Bwana Haji Umari, na huyu ndio aliingia kwenye mfumo na kufoji saini ya mkurugenzi aliyekuwa ameondolewa, pamoja na mhandisi wa manispaa Bwana Eliazari Ndaisaba. Wapishe uchunguzi wa vyombo vya uchunguzi, ikibainika kuwa hatia wanayo, basi hatua zitachukuliwa haraka kwa maslahi ya umma na serikali yetu. Tatu, ninaelekeza kamanda wa TAKUKURU wa wilaya ya Kigoma Kwa kushirikiana na kamanda wa polisi wa wilaya ya Kigoma wafanye uchunguzi na kuchukua hatua haraka kuanzia sasa dhidi ya watumishi hao, na yeyote yule ambaye atakuwa kwenye hiyo channel, mpaka huyo aliyekuwa na saini mikataba ya kumletea mkurugenzi naye pia achunguzwe kama alifanya hivyo kwa bahati mbaya au makusudi. Na nne, uchunguzi kwenye miradi mingine unaendelea. Tutafanya hivi na tutaendelea kufanya hivi na tutaendelea kuchukua hatua mpaka pale kila mmoja atakapotii mamlaka na kufuata utaratibu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.